Aya, twende chap chap.
Ndiyo mheshimiwa, kwa jina naitwa Francis Matias Mwandosya, ni mkazi na mmiliki wa eneo la Sai Mpya.
Alafu usipige mkwala. Unajua ukisema Mwandosi tunaanza kutetemeka hapa.
Hamna, usitetemeke mheshimiwa.
Ah, okay, sawa, ehe.
Ndiyo. Ni mmiliki na wa eneo la Sai Mpya ambalo linapakana na taasisi ya kilimo Uyole.
Shida ni nini?
Shida yetu mheshimiwa, tulirejeshewa eneo letu na mheshimiwa Waziri Lukuvi tarehe 25 mwezi wa 10 2021.
Ehe. Nani akalichukua?
Aliagiza watupe hati taasisi ya kilimo waturejeshe wananchi, na alisema wananchi hao wangekuwa wanajua sheria, nyie taasisi ya kilimo wangewafunga. Kinachofuatia baada ya hapo mheshimiwa, hatujapewa hati mpaka leo. Tumefuatilia,
Taasisi ya kilimo iko wapi?
iko Uyole hapo.
Iko Uyole.
Ndio.
Na nyinyi Mheshimiwa Waziri aliwaambia kwa kauli au kwa maandishi?
Alituambia kwa kauli, alimwambia kamishna wa ardhi aiwaandikie taasisi ya kilimo watupe hati yetu.
Ah, okay. Kamishna aliyeambiwa alikuwa anaitwa nani?
Nimemsahau kwa jina kidogo. Siabumi.
Eh?
Siabumi.
Siamumi.
Siabumi.
Siabumi.
Ndio.
Kamishna wa ardhi wa hapa yuko wapi? Tunamalizana hapa, si ndio? Mambo ya kusema nachukua na yabeba, unapeleka wapi wewe? Huu mkoa wa 15 utabeba mangapi? Alafu unabeba na wahusika wako pale pale mimi wabebe wenyewe wahusika. Mama, unaifahamu hiyo kesi?
Ndiyo, naifahamu.
Ah, tunaomba mrejesho.
Ya, Mheshimiwa, ni kweli mwezi wa 10 mwaka 2021 Mheshimiwa Waziri Lukuvi aliyekuwa waziri wa ardhi wakati ule alitoa maelekezo ya kuhusu utatuzi wa mgogoro wa eneo la kilimo pamoja na wananchi wanaopakana na eneo hilo. Mgogoro huu umekuwa wa muda mrefu na ni ukweli kwamba hao wananchi wana madai ya fidia na madai hayo yame originate kuanzia mwaka 74 wakati serikali ikianza taratibu za kutoa hilo eneo, lakini kwa bahati mbaya hawakuwahi kulipwa fidia. Kwa hiyo hoja ya kwamba wananchi wanadai ni hoja ambayo haibishaniwi. Watu wa kilimo wanakubali kwamba wanadaiwa na wananchi nao kweli wanadai ardhi ni ya kwao. Lakini maelekezo ya Mheshimiwa Waziri wakati huo alikuwa ni kwamba kwa kuwa kilimo wamekuwa na hilo eneo kwa muda mrefu na hawajalipa fidia, pengine wanaonyesha hali ya kutokulihitaji, kwa hivyo eneo hilo lirudi kwa wananchi. Na kwa sababu eneo hilo lilikuwa lina hati, ni sehemu tu ya kama ekari 67 hivi katika eneo kubwa la ekari 1121. Kwa hiyo akasema kwamba hati irejeshwe, kwa maana ya Wizara ya Kilimo warejeshe hati ili kwamba tuweze kufanya rescission, tukate kipande ambacho kina mgogoro na wananchi waachiwe ili waendelee kutumia eneo lao. Lakini baada ya maelekezo hayo tuliandika barua kwanza kwa ofisi ya mkurugenzi, tulipewa maelekezo hayo ofisi ya kamishna pamoja na ofisi ya mkurugenzi. Tumeshaandika barua zaidi ya 3 kwa Wizara ya Kilimo kuomba kurejesha hiyo hati. Hata hivyo barua hizo hazikuweza kuzaa matunda kwa sababu Wizara ya Kilimo walisema kwamba wao hilo jambo hawalifahamu na hawako tayari kurejesha hilo eneo. Hiyo ndio ilikuwa ni position ya mwaka 2021. Lakini baadaye mwaka jana mwishoni alikuja waziri wa ardhi aliyeko sasa akatoa maelekezo kwamba wananchi hao wafanyiwe uthamini kwenye hilo eneo na pia baada ya kufanyiwa uthamini walipwe fidia, na kwamba hilo eneo ni la muhimu sana kwa sababu eneo la ekari 60 hilo wanalohitaji la ekari 67 linahitajika sana kwa ajili ya shughuli za utafiti. Kwa hiyo baada ya maelekezo hayo walitupatia wiki moja kufanya uthamini, na zoezi la uthamini lilifanywa ndani ya wiki moja na lilikamilika. Lakini position ya wananchi ambao wanadai haki yao wanasema kwamba wao wanataka warudishiwe maeneo yao.
Ebo ngoja. Ebo ngoja. Mimi naanza kupata maswali hapo. Mimi naanza kupata maswali. Yaani mimi naanza kupata maswali. Nyinyi mliwaambia na mpaka mkachukua hatua ya kuandika barua kwamba watu warudishiwe maeneo yao. Na mlikaa kikao na watu wa kilimo wakakiri ya kwamba kweli wananchi hawa wanadai. Leo mmebadilika tena kwa wananchi hawa hawa mliowaambia mara ya kwanza wakawaamini. Sasa imekuja mara ya pili mnawaambia mnalihitaji hilo eneo ni muhimu sana kwa ajili ya utafiti. Kwani wao sio muhimu? Hivi unafikiri hizi kauli zinazobadilika badilika, yani Akibadilika waziri anakuja na msimamo wake. Akibadilika waziri anakuja na msimamo wake. Hawa wananchi kosa lao ni nini? Kama mlikaa mkakubali kwamba wananchi hawa wapewe eneo lao na mkachukua hatua nyinyi wenyewe, mimi hata sikuwepo tena wakati huo hata sio mwenezi, mkaandika na barua tatu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Haya, kwa hiyo jambo la mwaka 70,000 na ngapi mnataka sasa liishe mwaka gani?
Mheshimiwa, kitu cha msingi ni kwamba
Na mheshimiwa, tunakaa hayo maeneo, tunaishi hapo, tuna familia.
Yaani mnataka hili jambo liishe baada ya mwaka gani?
Mheshimiwa, Wizara ya Kilimo hawajarejesha hati licha ya kupata barua ambazo tuliwaandikia.
Okay, kwa mfano mimi hapa sijarejesha hati na wewe ndio mwenye ardhi, ndio unayetoa hati. Kweli huna mamlaka ya kufanya maamuzi? Si unafuta tu hiyo hati ya huyo mtu?
Mheshimiwa, kwa sababu maelekezo yalikuwa ni ya waziri.
Ni hivi, wewe ndio mwenye ardhi. Ardhi yote ya nchi hii iko chini ya sheria na imekasimiwa mamlaka kwenu, na nyinyi ndio ambao mmebaini ya kwamba lile eneo wananchi wana haki.
Ndio.
Mmeandika barua ya kwanza, barua ya pili, barua ya tatu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Si unafuta tu hiyo hati, unawapa wananchi hati yao?
Ndio mheshimiwa.
Mheshimiwa, maelekezo ya serikali yalibadilika. Yaani wakati ule maelekezo,
Aha. Sasa tuambie wale tuliopata hati kipindi cha Lukuvi, na sisi tujiandae kunyang'anywa.
Ndio.
Si maelekezo ya serikali yanabadilika?
sijaelewa swali.
Lukuvi alikuwa waziri wa ardhi. Kuna wale tuliopewa hati kwenye kipindi chake, kwa na sisi tujiandae. Si maelekezo yanabadilika? Yaani utaratibu unabadilikaje kama kuna principle na kanuni?
Ndio mheshimiwa.
Si kuna misingi mnaweka? Hii mimi mnachanganya haki ya Mungu wala yani.
Mheshimiwa, inavyoonekana
Yaani akija huyu mtu kuna jambo hili linabadilika. Katoka Lukuvi kaja Silaha, hawa wananchi walipofidia. Haya, kesho Mheshimiwa Rais akifanya mabadiliko akaja waziri mwingine.
Mheshimiwa, sisi tunafuata maelekezo ya viongozi na tunafuata pia taratibu na sheria.
Nyinyi ndio mnaoharibu viongozi.
Ndio, ndio.
Viongozi nao wanafata wataalamu. Hakuna waziri anayekuja na position yake bila kumconsult mtaalamu. Nyinyi ndio mnaoyumbisha viongozi. Nyinyi ndio mnachanganya nini? Kwa sababu akija kiongozi huyu mnampa ushauri tofauti. Alafu akifanikiwa akateuliwa kiongozi mwingine, wale waliokuwa na yule kiongozi mwingine wanaachwa. Wanakuja wataalamu wengine kwa yule kiongozi. Haki ya Mungu walai. Wanajishikiza pale kama mchwa tena, wanaanza kumwambia unajua ushauri wake hakusikiliza vizuri wataalamu.
Ndio.
Pale nafikiri hawa ndio walikuwa na haki. Akitoka tena huyo akaja mwingine. Kwa mfano kipindi kile wewe ulikuwa kamishna
Kipindi kipi Mheshimiwa?
hicho cha Waziri Lukuvi, ulikuwa wapi?
Ndio. Hapa Mbeya.
Ulikuwepo.
Ndio.
Kwa hiyo kwa nini ulimpa ushauri Lukuvi akakubaliana kuwapa, umeshindwa kumpa msimamo huyo Waziri Jerry Silaa?
Mheshimiwa, hapa kinachoonekana ni kwamba hakukuwa na makubaliano kati ya Wizara ya Ardhi pamoja na Wizara ya Kilimo.
Samahani. Unaona ile kamera ile pale imekurekodi.
Ndio. Ndio.
Naomba nikukumbushe tu kwamba umesema hapa watu wa kilimo walikiri na umetuambia na wananchi nao walikiri hapa.
Ndio.
Ndio Mheshimiwa,
Sasa unakiri vipi kama hakuna makubaliano?
waliokiri ni viongozi wa kilimo watali walioko hapa.
Aya, nimemwona anayemwakilisha mkuu wa mkoa, una neno la ziada?
Na mheshimiwa, naomba niongezee hapo kwenye tathmini.
Ngoja. Mimi ngoma yangu ni wananchi. Huku tunaelewana tu.
Asante Mheshimiwa Mwenezi.
Sogea tu hapa Mheshimiwa mkuu wa wilaya.
Asante Mheshimiwa Mwenezi. Ni kweli mwaka jana mwezi wa 8 waziri alilizungumzia hili jambo kwenye shughuli ya 8 8, waziri wa kilimo, na Mheshimiwa Rais akalitolea maelekezo. Kwa hiyo haya yaliyoendelea ya kufanya evaluation na baadaye kukutana nao kwa ajili ya kueleza hali halisi ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na ndio hatua ilikuwa imefikiwa, ila halijafika mwisho.
Mimi nachotaka hawa wote Wanapata ushauri. Kwa mfano, wakati Mheshimiwa Waziri wa Kilimo analisemea hilo jambo, msimamo wake ulikuwa unapingana na msimamo wa Wizara ya Ardhi uliotoa maelekezo wapewe ardhi yao?
Ndio.
Aha, kwa hiyo hapa picha tunayoipata ni kwamba nyinyi Wizara ya Ardhi mmezidiwa kete na Wizara ya Kilimo. Si ndio? Maanake Wizara ya Kilimo imecheza kete zake vizuri, ikashawishi mamlaka, wakakubaliana na hoja.
Ndio.
Wa ardhi walikuwa wamekaa kimya, wameshindwa kutetea msimamo waliokuwa nao. Si ndio maanake? Kwa mfano kwenye nane nane pale, yale maelezo yalitokana na kikao kipi mlichokaa wizara mbili? Wewe ndio mtaalamu bana.
Maelezo yapi mheshimiwa?
Aliyosema Mheshimiwa mkuu wa wilaya,
Yale aliyotoa Mheshimiwa Rais.
aliyotoa waziri kumwomba Mheshimiwa Rais.
Yeye alieleza tu kwamba msimamo wake hilo eneo anafahamu ni kwa ajili ya utafiti, hatuna maeneo ya kutosha ya utafiti. Kwa hiyo position yake sio kuwarudishia wananchi hilo eneo, isipokuwa ni kulipa fidia ili eneo liweze kufaa kwa ajili ya shughuli za utafiti. Ndio position ya Wizara ya Kilimo hiyo.
Mmepigwa. Unaona sasa inavyokwenda? Ndio maana nasemaje, wataalamu hapa, ugomvi wetu ni mmoja tu. Hakuna mtu anayesimamia kile alichokiamini. Maana yake Wizara ya Kilimo inatafuta maeneo kwa ajili ya utafiti, inatafuta maeneo kwa ajili ya kuongeza kilimo ili tuongeze uzalishaji. Wao watenda na hoja yao. Sasa kama upande wa pili hakuna hoja, unafikiri ingekuwa mimi nafanyaje? Kwa hapa ukisikiza vizuri, wanauhamisha mgogoro kwenye failure ya utendaji wao, wanataka kumvisha rais ndio aliamua.
Ndio.
Ndio wanachofanya hapa.
Ndio.
Au unakosea Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya? Maana hili jambo kama liliamuliwa tangu 2021 halikutekelezwa.
Ndio. Ndio.
Wakaandika barua, wakaandika barua, wakaandika barua. Waziri kaona kuna fursa. Sasa matokeo yake wanataka kumchonganisha rais na wananchi.
Ndio.
Jamani, mkifanya hivyo wakati sijamaliza huku, maana yake mnataka na nyinyi nisiwasikilize. Huku bado tuna watu wana mambo yao hayajaisha. Au mnaona jambo la kawaida tu? Haya, niwaulize ndugu zangu wananchi.
Ndio.
Limeshafika kwa bosi.
Ndio.
Bosi katoa maelekezo na mmethaminiwa.
Ndio. Ndio.
Haya, thamani yenu.
Mheshimiwa, kwanza hata kwenye kufanyiwa tathmini walifanya michongo michongo tu. Kwanza, sheria ya matumizi bora ya ardhi ya mwaka 2007 hatua walizozitumia hazikuwa sahihi. Wenyekiti wa vijiji hawakushirikishwa, wananchi hatujawahi kushirikishwa. Afisa mtendaji wa hapa aliwapigia simu wananchi kwamba kesho tunakuja kuwapimia maeneo yenu, pasipo kufuata utaratibu wowote, na hamna kikao chochote cha kitendaji kilichofanyika katika kufanyiwa tathmini hilo eneo. Tukawa tunauliza mnafanya kwa mamlaka ya nani? Wakasema tunafanya mamlaka kwa ajili ya mamlaka ya jeli silaha. Ndivyo walivyotuambia. Lakini tunakumbuka Mheshimiwa Lukuvi alisema nimetumwa, nina maelezo binafsi ya rais kuja kutatua huu mgogoro na ninawaagiza nyie ili eneo lirudi kwa wananchi. Tumeandika barua, tumempelekea mbunge wetu, tumempelekea mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, kamishna wa ardhi, waziri mkuu, waziri wa ardhi na Mheshimiwa Rais mwenyewe. Mara ya mwisho Mheshimiwa Waziri Mkuu amewaandikia barua ilikuwa tarehe 10 mwezi wa 11 kwamba kakaeni na wananchi muwape eneo lao. Aliwapa siku 10. Kufika tarehe 23 mwezi wa 11, Mheshimiwa Mwenezi wa 11, tarehe 23 mwezi wa 11 wakaja kwenye nyumba zetu wakaandika maneno bomoa, ili ni eneo la kilimo, pasipo taarifa, wakisaidiana na polisi wakiwepo na au makamishna wa ardhi, kitu ambacho sio haki kwa sisi wananchi. Sisi hoja yetu ya msingi, Mheshimiwa Mwenezi, ni kupata hati yetu, na wenyewe huyo kamishna wa ardhi Alitushauri tufungue akaunti ya kulipa pesa kwa ajili ya kupimiwa maeneo. Tulifanya hivyo. Tunaletewa maji pale na wenye ofisi kutoka ofisi hiyo ya jiji. Tuna hati za kujenga pale kutoka jiji huko huko. Sasa kosa letu ni nini na hati yetu haitoki?
Asogeni hapa. Wananong'ona huku mgogoni. Tafasiri yake unayoipata, tafasiri yake unayopata nyingine. Mimi nachoamini kitu kimoja. Katika watu waungwana kwenye nchi, miongoni mwa watu waungwana kwenye nchi ni pamoja na watu wa Mbeya. Shida sisi wasaidizi tukipewa maelekezo na wakubwa, na sisi tunakuwa wakubwa. Hivi mngeenda mkakaa kikao, mkaambia jamani, mpango tuliokuwa nao na sisi tulikuwa tunatamani iwe hivyo, lakini mahitaji ya taifa letu sasa, Rais amewekeza fedha nyingi kwenye kilimo, na kwa kuwa hawa ndugu zetu wamekuwa na hili shamba kwa miaka nenda rudi, hawakuliendeleza, na nyinyi mkapata nafasi ya kuwemo humu, ndio maana mtalipwa fidia ya kipindi cha sasa, sio cha miaka ya 70. Na fidia hiyo inakuja kwa sababu taifa letu tunataka tupige hatua kwenye mambo ya kilimo, na hili eneo lilikuwepo katika mpango wa utafiti. Tunaomba tuketi, tupitie nyaraka, tupitie mazingira mlionayo, tutembelee nyumba ya kila mmoja, alafu tukubaliane kwa kipande kwa kipande. Hawa wangekubali tu.
Na hawataki
Wangapi wanalipwa fidia walikuwa wamejenga majengo yao kwenye barabara na wanahama, wanapisha mradi wa barabara, tunajenga barabara, wanaondoka. Shida inawezekana baada ya yale maelekezo, baada ya kutumia sasa busara zenu kwa kujua kwamba mmeshawaahidi, mkakae nao vizuri. Ni maelekezo mnabeba na polisi, kwani hao wamevamia? Mimi niwaombe ndugu zangu, kwa niaba ya mwenyekiti, naomba mkubali. Kama rais alitoa kinywa chake akatamka, kama alitamka rais, asikilizeni.
Hakutamka. Ndio.
Kama rais alitamka kwenye ule mkutano, nimesema kama rais alitamka, maana yake Wizara ya Ardhi haikupeleka taarifa, Wizara ya Kilimo ikapeleka taarifa. Nachoweza kufanya kwa upande wenu ni mambo makubwa mawili. La kwanza, mimi nitamtafuta waziri wa kilimo. La pili, nitamtafuta waziri wa ardhi. Alafu uthamini wenu ufanyike. Kama rais aliagiza, sisi wote tuko chini yake. Na neno la mkubwa halijadiliwi, neno la mkubwa halihojiwi, neno la mkubwa linatekelezwa. Sasa tutekeleze katika mazingira ambayo na nyinyi mtakuwa na furaha, ili tuhakikishe haki na stahiki zenu mnazipata. Kwa mfano alivyoeleza, kama mgogoro umekaa kwa miaka yote hiyo, usamini mnafanya wiki moja tu mmemaliza kweli? Maana yake nyinyi mtarudi mkae na wananchi na msiende na polisi, ni taifa lao. Wekeni kikao, mjadiliane. Rais wetu ametufundisha kwenye kureconcile. Tunakaa kwenye meza moja, tunafanya nini? Tutazungumza. Naelewa mpango wa nchi yetu, na ndio maana nitashangaa nikimaliza kwenye kikao nisijasikia habari ya mbolea. Naelewa mpango wa serikali kuweka nguvu kubwa kwenye kilimo, na nyinyi kwenye huu mkoa ni mkoa mmojawapo ambao ni una heshima kwa ajili ya nini? Kuna kipindi nilikuwa naangalia Italy, kokoa iliyotoka Kyela iliongoza kwa miaka mitatu mfululizo kuwa ni kokoa bora duniani kwenye soko la Italy. Manake kuweka kituo cha utafiti kwenye mkoa huu ni muhimu sana, lakini pia maisha yao ni muhimu. Kwa lazima tukae kwenye meza nini ya mazungumzo. Na mwenyekiti wangu wa mkoa nakuomba ulishikilie na mimi kabla sijaondoka Mbeya. Bwana mkubwa, chukueni namba wasaidizi mliopo. Wewe si ndio kiongozi wao?
Yupo mwenyekiti wetu.
Mwenyekiti yuko wapi? Na wewe uwepo.
Sawa mheshimiwa.
Wasaidizi wangu wachukue namba. Leo leo usiku nitawasiliana na waziri wa ardhi na waziri wa kilimo, tukubaliane zoezi lifanywe upya katika hali ya ustaarabu.
Sio ya kufukuzana, alafu hawa wakipisha wapishe ndio wana furaha, kinachofanywa ni kwa ajili ya maendeleo ya nini? Ya nchi yetu, si ndio ndugu zanguni? Mnaoniunga mkono naomba mikono juu. Mungu wangu awabariki sana.